Watu wanapitia changamoto hapa nje, unaweza ukafika mpaka unakuwa stranded. I was in Turbo early this week na mkaweza kuona ile clip ambayo mama amekuwa akipitia shida pamoja na mzee wake. Mama ako na fibroids, amefanyiwa operation fibroids. Mzee naye ako na problem ya brain, inafaa afanyiwe operation. Wanapitia changamoto. So when you see such things, don't take it for granted. People are facing problems, hardship. So unapokula, unapokunywa, shukuru Mungu. Nilipofika pale, mliona klipu yangu. Kuna watu ambao wanaendelea kufuatilia na kuna watu ambao wanafikiria mambo na supportive. Kwa hivyo msiwe mnawatch tu video na mnaanza kufurahia na kuchekelea, na wengine wanaanza search questions hazina mbele na nyuma. We ukikula, we ukicheka, usidhani ni rahisi. Hata wengine kama sisi tunagharamika kufikia watu kama wale. I stay in Nairobi, but I take opportunity time, my opportunity time, I sacrifice myself to move around. Sio clip zote ninazoweka, ni klipu nyingi ambazo nimekuwa nikitembelea watu nikiona changamoto zake. Kwa hivyo wengi watasema huyu ana waste time yake, mchungaji amekosa cha kufanya, lakini najua who called me and I know there is reward after this because Jesus told his disciples kwa Matthew chapter 28 verse 18 19, "Go forth and spread my gospel." Hautapeana gospel na unaingia kwa nyumba ama unapata mtu kwa barabara anapitia changamoto, unamwambia Jesus Christ, he will open the door, he will make you to be rich. Lazima uingie kwa mfuko yako. Wengine tunaingia kwa mifuko zetu, si kwamba tunayo, tunagharamika. Unakuta mtu kwa barabara amelala njaa, wale mabega, wengine unakutana naye ameshinda atakulipa nauli ya gari. Unapata wengine amefungiwa nyumba. Unapata wachungaji wale ambao mnatembea mguu na wale ambao that you have devoted yourself to serve God. Kuna watu wanapitia changamoto huku nje, si kwamba unaweza zote. Nimekuwa nikitembea, nimekuwa Mukuru kwa Njenga, nimekuwa Kibera, nimekuwa Langas, nimekuwa sehemu nyingi pale Nakuru, nimekuwa Eldoret, nimekuwa Ukambani, Machakos, nimekuwa Kitui, nimeona changamoto. Nimekuwa Kitui nikiombea mama ambaye amelala kutoka 2023 na but I thank God when I pray for her, she is well now. Na nashukuru, si kwamba ni sisi tunafanya pale General Hospital Kitui. Kuna watu nimeombea pale last month na naona shuhuda watu wakitoa. Sisemi haya kwamba ndiposa ati nionekane mimi ndio najua kuomba. Kuna watu nimekuwa Turbo, nimekuwa pale Bomet, nimekuwa Kericho nikiombea watu. Si vitu zote, klipu zote tutaweka. Kwa hivyo nashukuru kwa wale ambao wanafuatilia na wale ambao wana mwito. Saidia mtu nayemuona pale, usiseme ti watu nowadays Kenya ni wakora, wachungaji ni wakora, mtu anaweka clip anataka tu apate followers. Jaribu sana kwenda deep to understand the spiritual things. Not all people are bad, lakini when you have the discerning spirit utajua wale ukweli na wale uongo. Kweli watu wametokelea kwa mitandao, wanataka kupata mafollow, wanagonga watu pesa, wanaweka makilipu ili kwamba wafanikiwe, but ingia katika anga ya kiroho. Sio wote ambao ni wakora na sio wote ambao ni wazuri. Kwa hivyo when you have Holy Spirit he will lead you. Nataka niombe na wale ambao walisema wanapitia changamoto, mama ambao uko na fibroids pale Runda, ambao ni mama Mkongo. Nataka pia niombe na yule ako Kericho ako na growth. Nataka niombee mzee ambao ako na shida ya figo kutoka pale Kitale. Nitaomba pia na huyu hapa Nairobi ambao mmekuwa mkiniulizia nikaombee. Nataka niombee. Father, in the name of Jesus Christ, I come before you this evening. I decree and declare, Rose, you are healed. I scatter every demons that are tormenting that fibroids in the mighty name of Jesus. You fibroids, you have an ear to hear. I set Rose free in the mighty name of Jesus. You devil, you have no power. Disappear from that stomach. Disappear from now. I set Rose free in the mighty name of Jesus. I pray for you, Evans.
Wherever you are right now in Kericho, I cover you with the blood of Jesus. I pray for that problem that you are facing. No matter what devil said, you will never die, you will live. From the book of, oh Jehovah, book of Psalm 118 verse 17, you will live to decree and declare the love of God, the great and mercy of God. You shall live, Evans, from today. No single day you will die. You will live to declare and declare the mercy of God. You will never continue suffering. I pray for you, Evans from Kericho. You are healed. You are healed. You are healed in the mighty name of Jesus. I pray for Rebecca from Kitui. I pray for your family. They are scattered. And people that are taking control in your family, that are tormenting your family, they will scatter from now. Scatter from now. Disappear from that family in the mighty name of Jesus. I pray for you from that place you stay. In the mighty name of Jesus, Satan has no power, has no authority. I set you free. I set you free now from Kitui. You are blessed. You are blessed. You are blessed in the mighty name of Jesus. Decree and declare the favor of God to be upon you in the mighty name of Jesus. You will no longer cry. You will never continue crying in the mighty name of Jesus. I pray for Jackson from Kitale. I bless you. I bless you in the mighty name of Jesus. You have been suffering for long. You have been suffering for long. I pray for that kidding to be silenced by the Holy Spirit, to be silenced by Jesus Christ. You will never cry. The doctors told you to go and look for 200,000 so that you can be healed. They can treat you. You are healed from today. I speak word of healing. I speak word of healing to cover you right now, Jackson in Kitale. You are blessed and you are healed. You will no longer cry. I set you free. I set you free. You are healed in the name of Jesus. God bless you. And those that are continue asking to pray for them, you are healed all over 47 counties. You are healed. People from Congo, I bless you, Jacqueline. I bless you, Evelyn. I bless you, Titus. You are blessed from Congo in the mighty name of Jesus. You are healed in the name of Jesus. God bless you. God bless you. Everywhere you are, you are healed. Watu walio na kansa, watu walio na pressure, HBP, mmepona kwa jina la Yesu Kristo, mkabarikiwe, mkainuliwe. Walio na changamoto za maisha ya ndoa, mbarikiwe na mkainuliwe in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Mungu akawatende mema na Mungu akawabariki. Niko hapa kusimama na kila mmoja napopata nafasi ya kutembelea kwa mama ambao hawajiwezi kwa vibanda, Mungu atawatenda mema. I'm going all over this Kenya. Mungu atanisaidia na plani kwenda Lodwar. From Lodwar nitaenda Marsabit, kule ambapo ni interior watu hawafikii. Nitafika kule Mungu akinisaidia na fedha, maana fedha ndio changamoto. Nitasimama na hawa mama na hawa wazee walio na changamoto, wengine wako na shida, nitasimama nanyi, na pia mnikumbuke katika maombi, maana sio kazi rahisi. Nashukuru kwa ndugu yangu ambao ni Wema. Mungu akutie nguvu, kazi unayofanya si rahisi, watu watakufuatilia tu wanaona ni kazi rahisi. Mungu akubariki sana Wema, wherever you are, God bless you, servant of God. I salute you. Mungu akubariki na akuinue. Na wale wanapitia changamoto na wanaojisikia pia kuingia katika hii ligi ama kuingia katika safari hii, tusaidie watu wanapitia changamoto. Usikae tu pale, wachungaji, watumishi wa Mungu, na hata wewe ambao si mtumishi, mtu ambao unapenda kusaidia, simama na watu wa Mungu ili Mungu akatubariki. You are blessed, you are blessed in the mighty name of the watu kutoka UK, kutoka Australia, Canada, Mungu akawabariki. Nitapata nafasi this week, before end of this week, pia I will pray for you. Be blessed, be blessed in the mighty name of Jesus. Amen.